Kwa sasa zoezi la uokoaji linaendelea pale kata ya Kariakoo ambapo ndipo ajali mbaya sana imetokea. Ajali inayohusu kuporomoka ama kuanguka kwa ghorofa na kusababisha maafa makubwa sana kwa wakazi wa eneo hilo, hasa wafanyabiashara wa eneo hilo, ambapo kwa sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania yaani JWTZ tayari wamekwisha fika eneo la tukio ili kuhakikisha kwamba wanafanya zoezi la kuokoa ili mambo yaweze kwenda sawa sawia na hali iweze kuwa shwari. Sasa wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, kuna Watanzania wenzetu ambao wapo chini ya vifusi ambapo kuna kaupenyo fulani hivi wamekaa. Sasa kuna huyu mmoja ambaye anaitwa Johnson Evans, yeye akiwa chini ya kifusi ambapo inaonyesha kwamba kuna kaupenyo fulani hivi kadogo, ameweza kupata nafasi ya kutuma ujumbe mzito sana kwa Watanzania kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Na haya ndiyo yalikuwa maneno yake katika upande wa maoni baada ya chombo kimoja cha habari kuripoti kinachoendelea kwa sasa Kariakoo baada ya ajali mbaya kutokea, ajali ya ghorofa kuporomoka ama kuanguka na kusababisha maafa makubwa kwa wakazi wa eneo hilo, hasa wafanyabiashara wa eneo hilo. Johnson Evans kwa uchungu mkubwa sana anazungumza yafuatayo, huku akionyesha kuwa ni mtu ambaye amekata tamaa kabisa kabisa na kwamba yupo tayari kwa chochote kile kitakachotokea, iwe ni kifo basi yeye tayari amekwisha kuonesha ya kwamba yupo tayari kukipokea kifo. Johnson Evans anaandika kwa maumivu makubwa ujumbe huu ambao baada ya kufanikiwa kuandika na kuweka hapo katika upande wa maoni Facebook umeweza kuwaliza Watanzania wengi sana. Yaani Johnson Evans kwa ujumbe huu aliouandika kupitia katika upande huo wa maoni katika mtandao wa kijamii wa Facebook umeweza kuwaumiza Watanzania wengi na hata kuwaliza Watanzania wengi sana. Ujumbe wa Johnson Evans unasomeka kama ifuatavyo, na huu Evans ameuandika akiwa yupo chini ya kifusi. Anasema, leo ndio siku yangu ya mwisho aisee, mlioko uraiani tupambanieni, tupo wengi sana huku chini, hewa inaisha. Tuna wenzetu waliozimia kwa mshtuko kama watano. Tumepambana, tumeshindwa, tumeshakubaliana na lolote, dunia sio yetu. Kisha Evans Johnson baada ya kuandika maneno hayo akamalizia na emoji za kulialia, ambapo ujumbe huo umeweza kuwaumiza Watanzania walio wengi na kuwaliza Watanzania, ambapo walio wengi baada ya kuupata ujumbe huo kutoka kwa Johnson Evans akiwa na wenzake huko chini ya vifusi wameweza kuzungumza yafuatayo, ikiwa ni sehemu ya kumtia moyo Johnson Evans kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ujumbe huu wa Bwana Johnson Evans umetembea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivi ndivyo ambavyo wananchi wa Tanzania wameungana kwa pamoja na kumtia moyo, huku wakionesha kumwombea Bwana Johnson Evans pamoja na wenzake ambao wapo chini ya vifusi katika ajali mbaya sana iliyotokea Kariakoo, ajali ya ghorofa kuporomoka ama kuanguka na kusababisha maafa makubwa sana. Kuna mmoja hapa yeye anasema, prayer heals, I pray all to come out safety. Yaani huyu anamwombea Bwana Johnson Evans aweze kutoka huko aliko pamoja na wenzake wakiwa wako salama salmini. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema, Mungu wangu hali ni mbaya. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema, Mungu awasaidie aise. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa yeye anasema Mungu akawe mtetezi wao, they will come out ticking. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema wapendwa, tujiandaeni kiroho, hii miili sio kitu, muda wowote inageuka vumbi.
Lakini pia mbali na huyo, kunaye mwingine hapa, yeye anasema hili eneo lilitakiwa kufungwa shughuli zote kwa leo, waruhusu movement ya watu na vyombo vinavyohusika na uokoaji tu, mwendo kasi kwenda gerezani ziishie faya na kwenda kugeuzia kivukoni. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kitu cha kwanza ambacho jeshi la faya wangefanya ni kupeleka hewa huko chini, kama hawana pump special wangetumia hata zile kompresa zinazotumika kujaza matairi ya magari. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hii ndio shida ya kuwa na serikali ya aina hii, majengo yasiyokuwa na viwango yanajengwa kiholela kila mahali, nondo zenyewe feki zinatengenezwa na viwanda vinavyomilikiwa na watu ambao hawaeleweki. Ona wasiokuwa na hatia wanavyoteseka chini ya vifusi, shame on you. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema subhanallah, Allah ndiyo muweza wa yote, inshallah watatoka salama. Yaani unaweza ukahisi dhiki wanazopitia hawa watu. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anaweka emoji za kulia, anasema hii teksti imenitoa mchezoni kabisa. Mungu ni mwema na mwingi wa huruma, awaponye. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hayo yamekuwa ni baadhi ya maoni ya wananchi wa Tanzania wakionesha kumtia moyo na kumwombea Bwana Johnson Evans pamoja na wenzake walioko huko chini ya vifusi. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Hebu share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.